Tanisha na mtu, sio lazima niwe mimi. Mungu, humfahamu Mungu, ishi vizuri na watu. Narudia tena, hata wale unaofikiri hawafai, hawafai leo tu, hawafai leo tu. Muulize Bashite, alikuwa anajua mimi simfai. Leo anasema light, ningejua kwamba huyu niliyekuwa namuonea anaweza kuwa mimi. Nakwambia hata yule usiyempenda, hata kama unamdai, mdai kwa staha. Mimi narudia, nakupa hekima, hata yule unayemuudhi ukalazimika kumtukana, mtukane kwa staha, usiporomoshe yote. Anaweza kugeuka kuwa bosi wako baadaye, ukaona aibu. Maisha yameficha matukio usiyoyatarajia. I tell you. Maisha, kuna watu mimi nilifikiri zamani hawanifai. Baada ya muda nilipoongezeka hekima nikaona nilikosea. Huyu katika ubaya wake ule ule ningemnyamazia, alikuwa ananifaa. Kuja kurekebisha itakugharimu, na kuna mengine hayarekebishiki. Hata kama umelazimika kumkoromea mtu, koroma kwa staha, unguruma kama nyuki. Umeniudhi sana kwa kweli, lakini bwana basi bwana. Umeniudhi sana lakini basi bwana. Usiseme wewe mwenda wazimu muone. Sema tu ndugu yangu umeniudhi sana lakini bwana basi. Tunza maneno. Zuia maneno. Mungu ameficha maajabu ndani ya usiyempenda. Si kama umeelewa. Kuna vitu vimefichika ndani ya, una sababu za kumpenda, kumchukia, una sababu za kumsema, una kila sababu ya kumdhalau na kumng'onga na kumzomea. Mimi nakushauri acha. Anazomeeka, anadhalaulika, lakini ahirisha kumzomea. Hata kama ulikuwa unamchumbia, umeamua kumwacha, muache kwa siri, usimwaibishe. Atageuka kuwa bosi yako baadaye. Atakuwa bosi. Mzee Yusufu alikuwa anajua haya. Biblia inasema na Yusufu alivyokuwa mwenye haki, asitake kumwaibisha, akaamua.